Na ile yaani michango ya harusi, sijui kwenye vikundi. Yaani unakuta mimi mwenyewe naishi na mwanamke kule nyumbani. Yaani unakuta kidogo tu, leo natakiwa 20,000. Kwa nini usiseme mapema kwamba bwana tarehe fulani nisaidie 20,000? Yaani kesho ndio kwenye kikundi leo, 20,000 kama nayo saidie kwenye kikundi cha vyombo, sijui cha kufa na kuzikana. Wamama mna mambo mengi. Kumbe hata kwa Mungu wa mama, hebu tusaidieni sisi wanaume. Wanaume jamani, wajanja tu mdomoni, lakini wanaume hatuna hela. Yaani wamama unaweza ukatunza hela ikamaliza hata wiki ndani hujaitumia hivyo tu. Sisi wanaume hatuko hivyo. Ukienda kwetu kule ndo kabisa, kule watu wanachimba. Yaani mtu akipata laki leo, anaamini pale alipopata laki, basi chini zipo nyingi zaidi. Kwa hiyo laki akifika anaanza, wewe una shida gani? 10,000 tu. Mpeni wewe soda, wale walevi, mpeni wewe bia, sijui nini. Inaisha ile hela. Anaamini kwamba nikienda tena kesho nitapata. Sasa kwa kuwa jana alifanya utoaji, yaani Mungu alivyo ajabu sasa. Sisi ndio tunabaguana kwamba huyu hajaamini. Lakini Mungu yeye alivyo ajabu, bado anamwangalia hata yule yule aliyewasaidia wenzie japo hamchi yeye. Bado tena kesho akienda. Ndio wanaopata kwa kwetu kule wanaoweza kupata dhahabu mara nyingi wale watu ambao hata kanisani wengine hawajawahi kanyaga.
Amen.
Kwa nini? Ni wale wachimbaji ni watoaji.
Amen.
Yaani nishawahi mimi kupewa 200,000 alafu nikabaki nimeishika hivi na nimeachama, yaani sijui nifanye nini. Yaani nimepewa hiyo. Nikaanza kumshangaa. Sasa bwana hiyo nimekupa. Yaani kumbe alikotoka nimepata. Sasa mimi napoondoka nimefurahi, yale ni maombi. Yule mtu kesho na kesho kutwa namsikia tena amepata kwingine.
Amen.
Sasa kwa Mungu jamani ni zaidi.
Amen.
Unamcha Mungu, unafanya kazi za Mungu, unasaidia wengine, basi wewe ujue ni zaidi. Karibu.
Mbarikiwe sana mliotoa pesa zenu. Sasa sio wakati wa kuwachuna tena hela. Lakini si nilikuwa siwachuni kwa maana ya kwamba nataka kula mimi, hapana. Kwamba tufanye kazi ya Mungu. Tufikie mahali ambapo tunaweza kwa vile tulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matarajio yetu kwenye sherehe ya leo imepatikana 789,000. Kwa maana sijamaliza, kwa maana keshi 413,000 na ahadi 376,000 na doti moja.
Jamani mliotoa kwa kweli Mungu awabariki ndugu zangu. Sasa bila kuchelewesha muda, mimi nianze na salamu za mgeni rasmi. Jamani mimi namwakilisha mgeni rasmi ndugu zangu. Naongea. Nilipokuwa nawasiliana naye mgeni rasmi ilikuwa aje, yuko Mpanda. Ila ameniambia hivi, kwanza waombe msamaha waumini wa mahali hapo kwa kuto kufika kwangu. Lakini cha pili, waambie baada ya wiki mbili atatoa 400,000.
Amen.
Kwa jamani, mgeni rasmi wetu ameahidi baada ya wiki mbili yuko safari, akirudi atatoa 400,000.
Amen.
Naomba muamini hilo. Jamani, upande wangu kila mkono unajikuna pale unapofika, lakini vile itakavyokuwa, ndugu zangu, ujenzi bado upo. Naombeni kesho na kesho kutwa bado tuitane tu. Kufeli leo haina maana kwamba na kesho tutafeli. Unaweza kukuta leo tulivyoamka na tutakavyoamka kesho ni vitu viwili tofauti. Ndugu zangu, mimi nitoe keshi hapa.
Amen. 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 Amina. Hallelujah. Amen. Amina. Amina.
Jamani, keshi ni shilingi 30,000.
Amen. Hallelujah. Amen.
Naombeni baada ya wiki mbili hizo hizo nitaleta 70,000.
Amen. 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 Amina.
Jamani, Mungu awabariki.
Amina. Amina.
Naombeni siku nyingine, mimi naamini hatujamaliza hapa.
Amen.
Jamani, tunapoendelea kuishi, manake leo si tunatoa, lakini kesho na kesho kutwa Mungu anatufanikisha tena.
Amina.
Msisite.
Amina.
Jamani, Alikeni tena kwa mara nyingine, tutaendelea kuchangiana mpaka mwisho wa siku tuone kazi imefanikiwa.
Amen.
Asanteni. Mimi niwaage pia, nimeenda mbali kidogo, nirudi nyumbani.
Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Basi tupige makofi mengi kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Mbarikiwe sana watu wote. Basi kwa wasaa huu nimlete tena mchungaji. Kama tulianza kwa maombi, basi tufunge kwa maombi. Basi mchungaji, njoo uairishe kwa maombi, watamkie baraka watu walioshiriki baraka hizi pamoja nao.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jambo jema hili, hebu piga makofi mengi tumshangilie Bwana Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kwa hiyo jambo hili maadamu limeanza likitoka mikononi mwa Mungu, Mungu atafanya. Basi kazi yangu nisimame hapa kama nilivyosimama, niweze kuomba ajili ya kuahirisha, na watu wengine wanaenda mbali kama alivyosema mtumishi wa Mungu. Funika macho yako. Baba Mungu Mwenyezi, mfalme wa amani, wewe ni Mungu peke yako unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe. Wewe ni simba wa kabila la Yuda. Asante kwa ajili ya jambo ambalo tulikuwa nalo. Wewe ni Mungu uliyesimama katikati. Ninaamini kabisa Mungu, wala hautatupungukia, na madhabahu itaenda kujengwa kwa mkono wako. Ninakushukuru kwa ajili ya makutano haya ambao Bwana umeitikia kufanya jambo hili. Mungu, ninaomba kumbuka maisha yao pale walipotoa, ukajaze na ukafanikishe. Wengi wameahidi. Mungu, ninaomba Roho Mtakatifu akawe mwalimu wa kuwakumbusha, maana umesema tusiache kutangua nadhiri ambayo tumeiweka. Maana hakika Mungu unaenda kuonekana kwa kila aliyegusa. Ninaleta makutano haya sasa, ninapoenda kuahirisha mahali hapa, enda na kila mmoja, nenda kavunje kila roho za ajali, kila roho za mikosi, kwa ajili ya wale wote wameenda kupanda vyombo vinavyotumia moto. Ninaachilia ulinzi wako wa moto, ninaachilia wingu lako la moto katika jina la Yesu, maana wewe ni Mungu. Ukaharibu mipango ya kuzimu, ukaharibu mipango ya shetani kwa jina la Yesu. Amani yako ikaendelee kutawala katika viwanja hivi na katika mahali hapa. Naomba Mungu ukasimame mwenyewe, achilia neema na mamlaka yako, ni katika jina la Yesu aliye hai tunajiweka mikononi mwako. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikasimame iende pamoja nasi, ni katika jina la Yesu. Tukampigie Bwana Yesu makofi mengi, tukasema amen.
Amen. Amen.